Watu wanaokuzunguka wanaweza kuwa chanzo cha kufanikiwa kwako au cha kufeli kwako. Leo tutazungumzia aina 9 za watu ambao unapaswa kuwaepuka, hupaswi kujenga urafiki nao. Endapo utajenga nao urafiki, huenda ndo ikawa chanzo cha kufeli kwako. Watu aina ya kwanza, watu wanaohoji kila kitu, hao hupaswi kuwa na urafiki nao. Watu wenye tabia hii ya kuhoji hoji muda mwingi na mara nyingi wamekuwa si watu wazuri, kwa sababu si kwamba wanahoji ili kujifunza kitu, wanahoji ili kukukosoa au kukuvunja nguvu na kukuvunja moyo. So unapokuwa na watu wanaopenda kuhojihoji kila kitu, hao wanaweza kuwa kikwazo cha kufanikiwa kwako. Lakini pia kundi la pili la watu ambao unapaswa kuepukana nao au haupaswi kuwa na urafiki nao ni watu wenye wivu. Utamtambuaje mtu mwenye wivu? Mtu mwenye wivu unapomwelezea labda umefanikisha kitu fulani, ukimwangalia usoni kwa umakini utaona sura yake imebadilika. Kama alikuwa na furaha furaha, atakuwa na huzuni huzuni. So watu wa namna hiyo huna budi kuepuka. Kundi la tatu la watu ambalo unapaswa kuwaepuka ni watu wajuaji. Yaani kila kitu wanajifanya anajua. Unapompa labda habari za kitu fulani, kabla hujamaliza ashadaki, hajui, lakini anajifanya ni mjuaji. Mtu mjuaji siku zote hashauriki, haambiliki. Na mtu mjuaji atapenda wewe umsikilize yeye, ushike yale anayokuelekeza, kwa sababu anajiita ni mjuaji. Kwa jina lingine tunawaita watu hawaambiliki. So watu wa namna hiyo unapaswa kuepuka. Lakini pia watu wa aina nyingine ambao unapaswa kuepuka ni watu wenye kiburi. Mtu mwenye kiburi hupaswi kujenga naye urafiki. Mtu mwenye kiburi ni mtu mbaya sana. Hupaswi kuwa na mazoea wala kujenga urafiki na mtu mwenye kiburi. Kwani endapo utajenga urafiki na mtu mwenye kiburi, unaweza kuchukua baadhi ya vitabia vyake ambavyo vitakufanya uweze kushindwa kufikia malengo yako ya mafanikio. Kundi lingine ni watu wenye visingizio. Labda mtu unamwambia kwa nini umechelewa? Anatoa sababu nyingi, visingizio. Labda yani yeye ni mtu wa kutoa visingizio tu. Yeye ni sijui nini nini. Watu wa namna hiyo unapaswa kuwaepuka. Lakini pia watu wa sita ni watu walalamikaji. Unapoona mtu analalamika, labda anamlalamikia mtu mwingine, huyo hupaswi kujenga naye urafiki, kwa sababu watu waliofanikiwa si walalamikaji. So unapoona mtu ni mlalamikaji sana, huna budi kumwepuka, huna budi kumwogopa kama ukoma, kwa sababu huyo anaweza kuwa kikwazo cha mafanikio yako. Lakini pia watu wa saba ni watu wenye mawazo hasi, watu wanaopinga kila kitu. Watu wenye mtazamo hasi, yani yeye hapendi mawazo chanya. Hizo ukimpa habari za mafanikio au maendeleo, jinsi ya kufanikiwa, yeye atakupinga tu. Yani watu wenye mtazamo hasi, negative, wale ambao wanapingana na falsafa yako, hao huna budi kuwaepuka. Lakini pia watu aina ya nane ambao unapaswa kuepuka, watu waongo. Mtu kabisa ambaye unajua waziwazi huyu ni muongo, usijenge naye urafiki, kwa sababu atakupotosha, atakudanganya mengi, hivyo kukufanya usifanikiwe. Watu waongo waepuke. Ukigundua huyu ananidanganya au ni muongo, achana naye. Usilazimishe urafiki na mtu wa namna hiyo. Lakini pia watu wengine ambao unapaswa kuepuka, watu wa aina ya tisa, wambea. Wambea hupaswi kujenga nao mazoea, wala hupaswi kuwa na urafiki nao. Huyo msalimiane tu kawaida, juu kwa juu. Msikae mkapiga stori na mtu mbea, kwa sababu yeye kazi yake itakuwa ni kukupeleleza na kusambaza habari kwa watu kuhusu wewe.
So watu wambea unapaswa kuwaepuka.